Inauma kweli, inauma. Sauti naisikia, alikuwa anapenda kumtania.
Taratibu za kumhifadhi mwanangu aliyekuwa huko ni mume wangu na wajomba zake ndio walienda kufuatilia huo mwili, kwa sababu mimi nilivyomwona akiwa na hali hiyo nilipata shida kubwa sana. Kwa majina naitwa Kulwa Kanoni Baseki, ni mama wa watoto sita, japokuwa nimebakia na watoto watano. Marehemu alikuwa ni mwanangu wa tatu, ni mkazi wa Majengo C. Marehemu siku ya tukio ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 23 2025 majira ya saa 7 mchana nikawa nimepigiwa. Wakati huo sasa mwanangu akiwa bado yuko hai, nikapigiwa simu na mtendaji wa kijiji cha Uyovu, akanipigia, nikaipokea simu, nikamuuliza kwamba we nani? Akaniambia mimi ni mtendaji wa kijiji cha Uyovu. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia unamfahamu Eno? Nikamwambia namfahamu. Ni nani yako? Akaniambia nikamwambia ni mwanangu. Akaniambia njoo ofisini, ameshtakiwa kwa kosa la wizi wa kompyuta. Nikamwambia mnaye? Akasema tunaye. Nikamwambia lakini sasa hivi nina mtoto ambaye ni mgonjwa. Hapa tunavyoongea niko kwenye huduma, nachukua huduma ya mtoto. Basi kwa sababu mnaye, ngoja nimalizie hii huduma nitakuja. Basi tukaendelea na prosesi hizo za kuchukua huduma ya huyu nilokuwa naye. Tulivyomaliza tukaja nyumbani. Tulipofika nyumbani nikamwambia huyu nilokuwa naye kwamba tenga sasa chakula tule, mimi niende kule walikoniita, niende ofisini. Akatenga chakula. Alivyotenga chakula akaninawisha hapo, nilivyonawa hivyo nakula, sijamaliza hata tonge mbili tatu hapo, simu ikaita tena, ile ile simu ya mtendaji wa kijiji. Akasema habari mama za mida? Nikasema ni nzuri. Ehe mama, sasa njoo muage mwanao. Sasa nikafikiria huyu ameniita ofisini, alafu tena hivi vya kumwaga mwanangu tena vimetoka wapi? Nikasema sasa kama nikamuuliza mko wapi? Akasema sisi tuko hapa poli la sekondari. Poli la sekondari hapa karibu na Roma. Sasa moyo ukawa yani, kwanza nikaogopa, moyo ukatetemeka hata.